Father, in the name of Jesus Christ, we honor your name. You are our Master, our Father, and our God. Thank you, Lord, for creating us in your own image, that each and every hour we may live to praise and worship you. That each and every time we may recognize you as our Creator. Because, Jehovah Lord, without you, we can't make it. We honor you for giving us an opportunity that, Lord, we may have a session of reasoning to your word. As we commence our worship this morning, we want to pray that our Father, you may guide us, O God. Equip us with your word and let your Holy Spirit be upon our lives wherever we are. That, my Father, you may empower us to overcome. You may empower us to see another day. You may help us to walk an extra mile. This beautiful morning you have called us for a purpose. We honor you and we trust that, Lord, you shall lead us through this service. For Jehovah God, our hope and our trust is in you. For Lord, we pray in Jesus' name.
Amen.
Our guiding words this beautiful morning comes from the book of Matthew, chapter number 6. We are reading verse number 25. And the Bible says, "Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than clothes?" Let us have a song from the Praise the Most High, song number 7, What a Friend We Have in Jesus. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pains we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. This time we want to invite our minister so that he may come have a prayer.
Praise the name of the Lord, church.
Amen.
It is another beautiful Sunday morning, the 10th of May, that we are gathered here again through the social media so that at least we can have a service. We want to thank the Lord because at least we had one last Sunday, and this is the second one. Welcome all of us from PCEA Ruai West Parish and everybody else who is listening to us through the social media. And we pray so that we can proceed. Eternal God, in the name of the Lord Jesus Christ, we commit ourselves before thee. Sir, dear King of Glory, as we go through this service, we pray, dear King of Glory, that whatever we are going to do, whatever we are going to say or even to think, be in accordance to your will. We may miss anything else, dear Lord, but we do not want to miss your presence. Start with us, dear King of Glory. Let us have a wonderful service. And when we come to the end of it, we shall be careful to thank you, because we pray this believing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. At this time, I want to welcome the church school team so that they can take us through. Karibuni.
Praise God, Sunday school.
Amen.
Praise God, Sunday school.
Amen.
I cannot hear your amen. Praise God, Sunday school team.
Amen.
That is the kind of an amen that when the devil hears, he normally does what? He shakes. Now, we are going to start our Sunday school program today. And before we start our Sunday school program, I want to ask a question. Who has given us the gift of life today? Yes, it is Jesus. It is not daddy or mommy. We have woken up because of the hand of God. It has taken the hand of God for us to see this day. So we want to thank God this morning, because without God, we would not been alive, have been alive today. Now, we also want to thank God for so many things that God has done for us throughout the whole week. What has God done for us throughout the whole week? There are so many things that God has done for us. What has God done for us? Yes, God has protected you. You've seen floods on the televisions. You've seen Protection. You don't take that for granted. We know there are children who are suffering outside there because they don't have shelter this morning. Yes. What again are we thanking God for this morning? Yes?
God has given us food to eat.
Yes, God has given us food to eat. When we look at our television sets, we normally see families that are going hungry. Because of the era of Corona, we are seeing parents not being able to provide for their children. Don't take for granted when God has given you breakfast, lunch, and supper. We normally say it is not a must. It is not what? It is not a must. We have children outside there who don't even know what breakfast, lunch, and supper means. They only take one meal in a day. And maybe the meal they are taking in a day is maybe porridge. That is it not even properly mixed. They don't even know what sugar is all about. They don't know even what bread is all about. So when God gives you that meal, do not take it for granted. I know you are at home and you most of the time you go back to mom and tell them, Mom, I'm feeling hungry. Maybe you come from a well-off family where there's always food in the fridge. We have children out there who do not even have food stocked in the fridge. Maybe mom has prepared a plate of ugali and sukuma wiki. And maybe you've seen your neighbor, you've gone to your neighbor and you've seen maybe a plate of rice and chicken. You come home, mom has prepared that food and called you, come and eat your food. Instead of telling mom, thank you for this food, what do we normally tell mom and dad? Mom, how come we normally eat ugali and sukuma every day? And when we go to the neighbor's house, they normally eat chicken. Thank God for that meal. Thank God for what? That meal. When you thank your parents, it gives them strength that next time, my child has thanked me for this meal. If I come across maybe 100 shillings or 200 shillings, I'll buy a quarter piece of meat because that my child has appreciated what? The food that I have put on the table. So let us learn to appreciate the food that our parents put on the table, whether it is turungi and that ugali that you ate last night. Tell your parents, Mom, thank you so much. The food tasted so nice. Your parents will have that strength of knowing that I have a child who does what? Who appreciates. Yes. What are we thanking God for again this morning? There are so many things. We are of good health. And we have good health this morning. We know there are children out there who are sick in the hospitals. We've learned that there are some children who are as young as you are suffering from what? Corona disease. Let us thank God for good health. Let us thank God for even education. We know some of you are learning through online, education right now, yeah? We have children out there who do not even know what online means, who do not even have those phones, who do not even have those laptops. When you are able to learn using the television set, tell God thank you. Tell God what? Thank you, because you are getting what? Education. There are children who would love just to sit down and watch those televisions and revise with the teachers who are revising. So we have so many things that we are thanking God for this morning. But the first thing that we are thanking God for is the free gift of life that He has given us. Have you given God anything to see this day? No, you've not given God anything. So it is free. It is what? It is for free. So we are thanking God for that free gift of life. So before we go to our lesson for today, I would like us to pray. Let us pray. Children, wherever you are watching us from this morning, let us close our eyes and pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we humble ourselves before you this morning. We want to thank you, we want to lift up your name, we want to praise you. Father, we want to say thank you for the free gift of life that you have given us, Jehovah Lord. You have been with us throughout the whole week. You have protected us, Jehovah Lord. You have provided for us, my Redeemer. There's so much that you have done, King of Glory. We just want to say thank you because we know there is none like you, Jehovah Lord. You are an awesome God. Baba, there is none who can be compared to you, dear King of Glory. Baba, this morning, we are yearning to know you more, Jehovah Lord. Baba, we are yearning to move closer to you, King of Glory, as your children, my Lord. Baba, may you not forget us, King of Glory. Jehovah Lord, you know what these children are praying for this morning. Wherever they are, Jehovah Lord, you know what they are yearning for in their heart, my Lord. They know that you are a God. When they call upon your name, Jehovah Lord, you answer their prayers. Baba, may you remember them, Jehovah Lord. Their hearts, their prayers this morning, King of Glory. May you remember their parents, Jehovah Lord. Thank you, King of Glory, for even giving them parents, King of Glory. Baba, even for sending them to Sunday school, King of Glory, don't take that for granted. Baba, thank you for the teachers.
King of Glory, who commit themselves to teach these children, my Lord. Wherever they are this morning, may you remember them, Jehovah Lord. May you meet them at their point of needs, Jehovah King of Glory. As we start this Sunday school lesson, my Lord, we want to put it unto thy able hands, my Lord. And as we finish, Jehovah Lord, we shall not forget to say thank you. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and we say, Amen. We are going to sing one song. We are going to sing one song. Let us stand up. We sing one song. I'm happy today. In Jesus' name, I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy today. In Jesus' name, I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Thank you so much. Let us sit down. Today our lesson, it's entitled, A Child Who Knows Who Their God Is. A child who knows who their God is. And I hope you've carried your pen. You've carried your pen and your notebook and your Bible. A Sunday school child carries their Bible, their notebook, and their pens, so that at least you note down what the teacher is saying, so that when you go home, you can revise on your own and you do not forget what you have been taught on Sunday. Now, it's about a child who knows who his God is. We are going to talk about David and Goliath. And I know you know the story of David and Goliath. We've discussed so many times about the story of David and Goliath, and it comes from the book of 1 Samuel, chapter 17, verse 43. 1 Samuel, chapter 17, verse 43, the story of David and Goliath. We know David was the last one in their family. He was the youngest. So I'm assuming David was as young as one of you. Yes. He was a very young boy, and we are told he was the last one in his family. Now, we are told David was a shepherd boy. Who can tell me what was the name of David's father? What was the name of David's father? Yes?
Jesse.
Jesse. Yes. The name of David's father was Jesse. And we learned that he was the last one in his family. Now, the characteristics of David. We know that David used to do what? He was a shepherd boy, meaning he used to go and herd his father's sheep and cattle in the forest. So maybe very early in the morning, David used to go out there. And I want to feature David, the way David used to look like. Have you ever seen the Maasai boys who normally look after their parents' cattle and sheep, and maybe even along Utawala and Githunguri? The way they normally look like. You find them maybe dressed in shorts, with a color shoes, and they don't mind the way they look like. And maybe they are carrying a stick that as a shepherd, they are carrying that stick, and you find the sheep and cattle doing what? Following it. So that's the way maybe David used to look like when he was going out there to look after his father's sheep. And I want to see one of the characteristics of David was that David was an obedient boy. And I know you've been at home for almost 2 good months. You're seated there, you wake up in the morning, you take your breakfast, and then the next thing that you do is watch television. Most of you, I know, don't even do anything. You don't help your parents. Let us look at David. David used to wake up in the morning and imagine go to the forest and look after the parents' sheep and cattle. And I'm sure he never used to complain. He was very obedient. There's no way in the Bible where we are told David used to complain. He was the youngest. I'm sure you have bigger brothers and maybe bigger sisters. And most of the time when you're sent to the shop, you'll always complain, Mom, why is it me that you normally send all the time to the shop? Ama you tell your parents, Mom, wait until I watch TV figures like SpongeBob. Instead of even watching, we have cartoons, like we have cartoons that are featuring God right now. Bible stories. You've seen them, yes?
Are there. Instead of watching such stories, we are watching SpongeBob, we are watching wrestling, we are watching things that are not going to add value to our lives. And when being sent to the shop, you'll tell your mom, wait, I finish this program first, is when I go to the shop. And maybe mom is preparing tea for you. And maybe there are no tea leaves. You want your mom to wait so that you watch the program and then you go to the shop to get the tea leaves for your parents. Let us look at ourselves. Are we being obedient? During these holidays, are we helping our parents? Are we doing anything in the, maybe the compound? Are we cleaning the compound? Maybe we have plants that have been planted like vegetables. Are we watering our gardens? Are we telling mom, Mom, can I help you in the kitchen? Are we telling our dads, Dad, let me lend a hand. Do you want me to do something? Do you want me to do anything? Sweep the compound. Your parents will feel very nice. So I'm sure David's parents used to love David because he was obedient. So let us look at David outside there with the cattle and the sheep. We are never told whether there were other boys with David. So most of the time when David was outside there, there are stories that David used to protect his father's cattle and sheep. Like when a lion tries to grab one of the animals, David used to fight the lions. So meaning David was a protector of whatever his parents had given to him. And then David, I'm sure he was those kind of boys who knew who their God is. Because there's no way you fight a lion without knowing that I'll fight that lion and I know my God will be with me. I will be able to fight that lion and that lion will not be able to do what? To attack our animals. So when David was out there in the field, David knew who his God was. He knew who his protector was. And we are told David was always there singing and looking after the cattle and sheep. So David was a very joyful boy, a very peaceful boy, a boy who knew who his God was. So let us look at David. From there, we are told he also used to take food for his bigger brothers when they were out there. So David was those children who could be sent easily. That David will be trusted to go and take food to where? To his brothers and sisters. Most of the time you're given food at home. Wanda, can you take this to Mama Njeri? Instead of going straight to Mama Njeri's house, what you normally do, you meet your friend, you stand there, you start talking, you even forget that you've been sent to somebody else's house. There are some children who even put, even if it's eggs or milk, you put first the milk and the eggs somewhere. If it is football, you start playing football. You forget that you had been sent somewhere. And when you get to that place late, what do you normally do? When mom asks you, why did you get to so-and-so's place late? You normally tell your parents what? You cheat. You lie. That mom, hey, when I went along the road, I met somebody who stopped me and started asking me for directions. Or you look for lies that you can cheat your parents with. Cheating. And we are told David was respectful. When told to take to the brothers' food, David used to take to his brothers' food without even complaining, without even murmuring. We are at home. Can we be sent somewhere to go and run errands? Can we be sent somewhere without us delaying on the road, going straight to where we have been sent? I'm sure most of us keep on complaining. And I want to tell you, David was blessed because of being an obedient boy. So we find, when you read the story, you'll get where David wanted to fight who? Goliath. Imagine a small cowboy, a very small cowboy with a big person. Most of the time we normally say, have you ever seen Hercules? Hercules, yes, he's a giant. He's a very big person. And then try to imagine yourself facing Hercules or facing Incredible Hulk. I'm sure most of us have watched that movie. Incredible Hulk, that big man, yes? So try to imagine Incredible Hulk and you are a tiny boy. And you want to do what? To fight the Incredible Hulk. I want to show you how David knew who his God was. Do you know David did not even get scared of facing the Incredible Hulk? With all his bigness, with all And he was ready to fight who? To fight Goliath. Because David knew, I know my God will deliver me. I know my God will give me victory. Because with my God, there is nothing that is impossible. I can be able to do anything with my God. And that is why when Goliath looked at David, I'm sure Goliath was mocking David. Now this little thing, surely, why do you want me to injure this little boy? Why do you want me to kill this little boy? It won't even take me a second to finish this small boy. But David did not get scared of who? Of Goliath. Because David knew, my God will deliver me. My God will do what? Will deliver me from Goliath. And now we are told, David faced Goliath and told Goliath, you come to me with javelins and swords, but I come to you in the name of God who made heaven and earth. That is David who knew who his God was. As children, do we know who our God is? That even when we are being bullied in school, that we can be able to tell somebody, I know who my God is. When somebody tells you, look at you, look at your clothes, look at the way your ears are. Do you have that strength to tell them, I am fearfully and wonderfully made? I am made in the likeness of my God. So when you are abusing me, you are abusing who? God. And let me tell you, children, most of the time we love looking down upon each other. Because maybe you come from a well-off family, there's the other child who does not come from a well-off family with tattered clothes. Maybe your parents have bought you new shoes. The other child does not even have shoes. You look down upon them and tell them, look at you, look at the way you look like. But if you are a child who knows who your God is, tell them, I am fearfully and wonderfully made, and I know who my God is. I have been made in the image of God. So when you are abusing me, you are abusing who? God. Let us not abuse each other. Let us not look down upon each other. So David faced Goliath. And what happened? Did David lose the battle? David won. And I'm sure Goliath did not even imagine that a small boy would do what? Would beat him at the battleground. So I want to teach you today that you should know who your God is. When you're walking outside there, you should learn to know who your God is. And if you want to know who your God is, you are supposed to be an obedient child. A child who has the fear of the Lord in them. Let us not be children who lie, children who cheat, children who steal, children who look down upon each other. And when on Sunday you are told to come to church, what do you normally say? Okay, Mom, today I'm feeling so tired. Some of you even cheat that you're feeling sick so that you do not go where? To school, to church. I normally tell you that without God, you cannot even go to school. Because it is God who gives life. It is God who gives you that strength and that wisdom to go to school. Some of you don't even carry your Bibles, but you can be able to carry a bag that is even bigger than you. At times you're walking, you're dragging yourself, and when coming to church, carrying a Bible, a pen, and a notebook is not easy. So I want to tell you children today, you should know who your God is. And you should learn to carry your pen, Bible, and notebooks. When you carry your Bible, pens, and notebook, and you are coming to church, do you know somebody who is out there, a parent who is out there will look at that child and definitely know that that child belongs to God. And that child knows who their God is. Carry them proudly. The way you carry your bags, carry your Bible proudly and walk with it, knowing that I know who my God is. So today we have learned that we should know who our God is. We should be children who are obedient. We are at home. We should be children who are responsible. When sent to the shop, tell mom, Mom, what do you want me to buy for you? Go to the shop and come back and bring the change. Do not keep the change with you. At Mama, I found tomatoes are being sold at 15 bob, and yet you bought the tomato at 10 bob. There are children who even steal sugar from the table. When mom comes and asks, hey, who has done this on the table? Because the sugar has spilled on the table. Ati mom, it's not me. And yet your mouth is full of sugar.
Obedient. Children who are yearning to know God. Children who know that it is their God who has given them a gift of life. They are alive because of God. They can be able to do what they are doing because of God. And without God, you cannot be able to do anything. So today we are going home knowing that we should know who our God is. And sit down and count your blessings. You have parents who provide for you. You have shelter. We know there are some people out there who do not have shelter. We know there are children out there who are orphans who do not have what? Parents. You have somebody you call daddy and mommy. Don't take that for granted. Don't take that for granted. David loved his parents. David was a responsible boy. David loved the word of God. David knew who his God was. So, I hope you have noted that, and I hope that what you have learned today, you are going to put it into practice. Starting today, learn to help your parents. When you wake up in the morning, we normally say the first thing you tell God what? You tell God, thank you. You just don't jump from the bed. Mom, what is there for breakfast? No. When you wake up in the morning, just learn to tell God one word. God, thank you for this beautiful day. Thank you for this beautiful day. And if you can continue praying, tell God for thank you for your parents, for so many things. But don't forget to tell God thank you for the free gift of life, because it is free. It is free. Now, our memory verse for today comes from the book of Philippians chapter 4, verse 13. It is a memory verse that we normally sing and say every day. I can do all things through Christ who gives me what? Strength. Let us all say together, Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, I can do anything through Christ who strengthens me. But I normally tell children, if you want to be God's friend, you have to be obedient. God only deals with children who are what? Obedient. So learn to be obedient. I hope you have noted the memory verse down. Philippians chapter 4 verse what? Verse 13. And may God bless you so much. And may you have a blessed week. And what you have learned today, go and put it into what? Practice. Go and put it into practice. And do not forget to wash your hands. To do what? Wash your hands with what? Soap and water. And also do what? Keep distance. Keep what? Distance. It means don't go out there and play. Keep what? Distance. And wear what? Mask. Wear what? Mask. We should be obedient to even the government. And foremost, we should pray. We should do what? We should pray. Because we know that we serve a God who answers prayers. Let us continue praying. Let us continue praying. And I know our God will overcome the corona disease. Thank you so much. And may you all children be blessed. Thank you so much.
Praise God, church.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I'm Mungoi Moses. I love Jesus as my personal savior. We have the children and we want to pray for them. So, parents, let us stand that we may pray for the children. Let us stand and first we say the imani ya mitume, ndiposa halafu kisha tuombe. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Baba, katika jina lako takatifu, Mungu ishie milele, twaja mbele zako tukikushukuru hasa kwa wakati na nafasi hii ambao tumekuwa na watoto wetu.
Walio katika nyumbani na tulio na wao, na wakati na muda huu ambao Bwana ni mgumu, na wakati ambao Bwana tunajua kwamba hata hawaendi shule. Tunashukuru jina lako kwa ajili ya kila mtoto ambaye anahusika katika ufalme wako, na wote ambao wamekuja na wako katika duniani. Baba, katika jina la Yesu, sisi kama wazazi tuwasimama na wao, tuwaombea baraka zako na ushindi wako, na ili Bwana ukaendelee kupata na kubariki watoto wetu mahali popote waliopo, na ili Bwana wakiendelea katika kimaisha, Bwana wakawe baraka kwa kila mzazi na kwako mfalme, wakabarikiwe na wewe na kuinuliwe na wewe na kuzingirwa na damu ya Yesu Kristo. Tuombea baraka, tuombea ushindi, tuombea uzingira wa damu ya Yesu Kristo, na ili katika kukua kwa Bwana wakakue wakawa kitu, wakawa mfano mwema katika duniani, katika kanisani na hata katika jamii. Bwana wabariki na uongoze watoto wetu, walio wadogo, walio wachanga, walio wakubwa, walio ambao tunatarajia wakanje duniani, hata na wataombea katika jina la Yesu. Wote watoto wetu tuwafunika na damu ya Yesu Kristo, tukijua kwamba utawabariki, hasa watoto wote ambao ni wa Ruai West yote kwa ujumla parish, wabariki na uongoze, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Ni asante kwa kuwa Baba utawaondolea madhara na maovu yoyote, hata wakati huu Bwana tunajua ni wakati mgumu Bwana ambao tunapitia janga na changamoto la corona. Mungu tunajua kwamba uko na watoto wetu na utakuwa baraka kwao na uzingira wa damu ya Yesu Kristo. Wabariki na uongoze, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kisha tumeamini. Amen. God bless you children. God bless you. God be with you. Thank you.
Amen. Tunapomalizia ibada ya watoto, tunataka kuingia katika ibada ya wanarika. Therefore, tutaendelea kuimba wimbo ambao tulianza nayo, What a Friend We Have in Jesus. Tutaendelea na stanza number 2, Have We Trials and Temptations, so that we may usher in the second service of the youth ministry. To stand on our feet so that we may sing stanza number 2. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will love us so and share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. You may have your seat this beautiful morning as we carry on with the youth ministry or youth service. We want to invite the youths to have a presentation so that we may carry on with our service. Youth, can you do a presentation?
Praise God. Praise God, church. We thank the Lord for this far. And because God has given us this opportunity, we will invite you all, we stand so that we may praise God together. And led by our sister Monica.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Wanarika na tuombe tuamini. Tunakushukuru Bwana wetu wakati huu ambao Bwana umetupatia ili tuweze kukongamana katika kikao hiki. Asante Bwana kwa sababu ya hii nafasi ambayo wengi walikuwa naitarajia Bwana, lakini hawakuweza. Nasi ambao Bwana umetupatia wakati tuweze Bwana kuwa hapa, tunalinua Bwana na kulishukuru jina lako. Zaidi Bwana tunaleta wanarika mbele yako Bwana, hasa wakati huu tunapojua Bwana changamoto ni nyingi katika maisha yao, sio wao tu peke yake Bwana, mbali ni kila mtu. Lakini Bwana tukijua kwamba wao wanazo nguvu nyingi sana ambazo Bwana huo anafaa kuwa anazitumia hasa wakati kama huu. Tunaona Bwana mambo jinsi yalivyo katika ulimwengu, na hawa Bwana ndio ambao wanakuanga mstari wa mbele Bwana, na kwa sababu ya uchangamfu ambao wako nao Bwana katika maisha, wakitenda yale ambayo Bwana yanawafaidi Mungu. Tunakuomba Bwana uweze kuwabariki zaidi Bwana, uweze kuepushana na janga hili ambalo tuko nalo kwa wakati huu Bwana, uweze kuwaongoza Bwana na uweze kuwashikilia kila wakati Bwana. Tunajua Bwana majukumu yao ni mengi yale ambayo wanayatenda, na Bwana tunasema Bwana uweze kuwaongoza ili Bwana waweze kuyatenda yote kadri ya mapenzi yako Bwana. Tunaombea Bwana tukijua wanakuwa na changamoto nyingi haswa Bwana, kuna wale wengine ambao Bwana wanatafuta kazi, kuna wale ambao Bwana wako katika shule kule ambapo Bwana wanasoma taaluma tofauti Bwana. Tunakuomba Bwana uweze kuongoza na zaidi Bwana uweze kuwa mwanga wao na uweze kuwabariki kwa njia zote zile Bwana ambazo wanahitaji. Bwana tunajua Bwana wanakutarajia kila wakati, na Bwana tunakuomba ili uweze kuandamana nao na uweze Bwana kuyatimizia wao yote yale ambayo ni matamanio ya roho zao Bwana. Maisha yao Bwana tunaweka mikononi mwako ili Bwana uweze kuwalinda na kuwatunza na zaidi Bwana kuweza kuwaongoza. Kaa nao Bwana, na zaidi Bwana uwafanye wawe watiifu kwa wazazi na hasa wale na kwa wale ambao Bwana ni wakubwa kuwaliko, ili waweze kuwalenga na kuwapatia mwelekeo mwema ule ambao Bwana utawasaidia. Asante Bwana, sababu tunajua ndio nguzo za nchi yetu, na zaidi Bwana tunakuomba Bwana uweze kuwabariki wanapoendelea Bwana. Asiwachilia kwako, tunajiachilia kwako Bwana, tukijua umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa ukombozi wetu.
Amen. Asante Elder Eric kwa maombezi. We are going to have a scripture lesson. We want to have a Bible reading so that we may hear the word of God this beautiful morning in this service. We are reading from the book of Exodus, chapter number 14. We are reading from verse number 10 through verse number 18, and our brother will be guiding us through the words. Exodus chapter number 14, we are reading from verse number 10 through verse number 18. Exodus chapter number 14, verse number 10 through number 18.
Our reading comes from the book, as we've heard, of Exodus 14, 10 to 18. The one reading is Samuel Kariuki Mwaura, and I'm glad this morning, born again, and I acknowledge that Lord is my Savior. And we may read. When the Israelites saw the king and his army marching against them, they were terrified and cried out to the Lord for help. They said to Moses, Weren't there any graves in Egypt? Did you have to bring us out here in the desert to die? Look what you have done by bringing us out of Egypt. Didn't we tell you before we left that this would happen? We told you to leave us alone and let us go on being slaves of Egyptians. It would be better to be slaves there than to die here in the desert. Moses answered, "Don't be afraid. Stand Ground, and you will see what the Lord will do to save you today. You will never see the Egyptians again. The Lord will fight for you, and there is no need for you to do anything. The Lord said to Moses, "Why are you crying out for help? Tell the people to move forward. Lift up your stick and hold it out over the sea. The water will divide, and the Israelites will be able to walk through the sea on dry ground. I will make the Egyptians so stubborn that they will go in after them, and I will gain honor by my victory over the king, his army, his chariots, and his drivers. When I defeat them, the Egyptians will know that I am the Lord." May the Lord bless his word.
We only rise so that we may hear the word of God. We conclude the last stanza, what a friend we have in Jesus. Are we weak and heavy laden? So that we may hear the word of God. Are we weak and heavy laden? Covered with a rod of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. To the friends that Christ forsake you, take it to the Lord in prayer. In His hands will take and shield you.
We'll find our comfort there. Let us pray. Father, in Jesus' name, we come before thy presence this morning. We want to give you glory for the gift of life you have bestowed to each and every one of us, dear Lord. Thank you, Lord, this morning you have gathered us here together with our viewers, dear Lord, wherever they are, God, so that we may hear from you, God. That regardless of many challenges, you still remain to be God. As we hear your word this morning, may you minister them to us, dear Lord, as you're here together with our viewers, dear Lord. Be together with us. Use me as a noble vessel, God. May you, God, increase as I decrease. In Jesus' name, we pray and give thanks. Praise the Lord. We can have our seat. We thank God this morning for the far that He has brought us. My name is Mary, and I'm delighted this morning to share the word of God and to share what God has prepared for us today. We have learned from the book of Exodus, chapter number 14. And this is a story about the deliverance of the children of Israel. And before we go to the story, if you go back to the Exodus chapter number 3, when God was calling Moses, when he was taking care of his uncle's flock, and he told Moses, the reason why I'm calling you is because I've seen the cry of my children. That is verse 7 of chapter number 3 of Exodus. I've seen the cry and oppression of my children, and so I'm sending you so that you may go and deliver them. And when I was trying to think about this word from the what we have learned, I give it the theme this morning that God will make a way. And when the children of Israel, God now had to tell Moses, now you're going to deliver the children of Israel, and the journey started. And when they began the journey, the Bible says the journey was supposed to take a very few weeks, but they had to take 40 years in the wilderness. And it came to a point when they started the journey, and they reached to a point where there was the Red Sea. And the children of Israel could see there was no hope. And if you read from the book of John chapter number 16 verse 33, yes, Jesus spoke and said that I'm telling you these things so that you may have peace in yourself. Because in the world you are going to have so many troubles. But thank God I have overcome. Praise the name of the Lord.
Amen.
And so this was what God is preparing us even as Christians. The Bible says the Lord sees the end from the beginning. So the pandemic, coronavirus we are going through, the floods, the locusts, the Nairobi fry we are experiencing is not a surprise before God. Praise the name of the Lord. God Knew that we are going to go through all this. And that's why even when the children of Israel, they were going to begin the journey, God knew they are going to encounter all these challenges. And he knew that they are going to encounter the mountains and the rocks and the desert locusts, the dust, and even all the challenges they were to encounter. But one of the things the Lord is reminding us today, that he's going to make a way. Praise the Lord. There's one singer that sang and said that God will make a way where seems to be no way. And in this pandemic, we are living in a times of uncertainty. We don't know. The things are so difficult. We don't know what will happen. Like in few weeks, we had hope that very soon we are going to go back to our churches. Very soon the businesses are going to come back. But all unto us, like this time, we are living in uncertainty. We don't know when we are going to get to ourselves as a nation. But we want to thank God, because those who know their God, they shall stand and do exploit. Praise the name of the Lord. God is going to make a way, regardless of whatever he's going to use, but he is going to make a way. And for us Christians, we are not going to be shaken because we know our God. In the book of John chapter 14, verse 1, it says that do not trouble yourself, but just believe in God. Bwana asifiwe. Just believe in God. He is more than faithful. Even this time you're going through the coronavirus, some jobs are not continuing. I was talking to one of my colleagues in Mombasa, and she was telling me that the tourist business is down. You can see somebody had 50 Land Cruisers to carry tourists, but like now they are somewhere being parked. People are struggling, but God is telling us this morning, as a church, as a nation, He's going to make a way. Bwana apewe sifa. And so the children of Israel, when they began the journey, when the Egyptians realized that they have done wrong to release these people to go, who will be working for us? And so what they decided, wacha tuwafuate warudi, who will be doing the job for us? And so the Egyptians were behind them, and before them there was the Red Sea. So as even the Christian, the times we are living, the trying times we are living, that we don't know what holds tomorrow. But we want to thank God because we know who holds our tomorrow. Bwana apewe sifa. It doesn't matter. We have that connection with God. And so when the children of Israel, they were going through this time, you can imagine the enemies they are following, and before them there is the Red Sea. So hakuna mahali wangepotelea. Wakirudi nyuma, they are going to go back to the slavery. When go ahead, they are going to sink and they are going to perish. But I want to thank God this morning, as Christians, as Kenyans, and even as a youth this time, that in the midst of all those challenges, God made a way. Hallelujah. And that's why he told Moses, lift up the Lord, and then you cross it to the river, and then there was a way. And so this morning we have the confidence as the Christians that regardless of what, wherever the corona is taking us, the Bible talks of sometimes we are being perplexed, we are being pushed, but you are not going to fall. Hallelujah. We are not going to fall. We are going to be shaken. These are the shaking days where the shaking is shaking us. In the book of Psalms 11, verse 3 there, 3 there to 5, that when the foundations will be destroyed, when the foundations will be shaken, where will be the righteous? Our faith is being shaken. Our economy is being shaken. But we want to thank God this morning that God is going to make a way. Hallelujah. The way he made the way for the Israelites, even for us, he's going to make a way. As we conclude, we are going to think about four things, the four lessons that we are going to learn from this journey about the children of Israel. And it's one of the, somebody I was reading about, he's called Spafford. And Spafford was a very great person here in America, in Chicago, America. And he was a Presbyterian elder. And he went through so much. There was a time there was those shaking time in the U.S. And his business crumbled. He had 5 children. And at an age of 2, one of the child, the only son, he died. And he was left with 4 girls. And so during this time, there was economic crisis in America.
The Spafford had to relocate and to go to Europe. And the time this day he was about to go to Europe. He didn't, he was to go together with the family. But now he told the wife, go together with the girls, we are going to follow, at least I sort out some things. And when the wife, they boarded the ship, and when they got to somewhere, there was that the ship, there was an accident in the sea, and the children died. It's only the wife who survived. And along the wife, she was called Anne, wrote something and said, saved alone. She was the only one who survived in that boat. And when Spafford was going back to look now for the wife wherever the accident happened, he had this message of saying, it is well, it is well. Bwana apewe sifa. Even for us Christians, things may not be working, but it is gonna be well. It is well, it is well. Spafford has been losing businesses. The children has died, all of them, the five of them. But he didn't give up. He said, it is well, it is well. So even us this morning, we need to learn some things from this message God has given us this morning. That number one, that God leads our ways. It's only God. If you see, when the children of Israel were going through the desert and the whole journey, during the day, God guided them through the crowd, and in the evening, God could guide them through fire. This time, God is going to guide us through His word. We don't have to experience the pillar of cloud or the pillar of fire, but God through His word, that we need even through this time as a church, as a nation, to encourage ourselves. It reached to a point in the book of 1 Samuel chapter number 30 that David encouraged himself in the Lord. It's not the time to listen for the negative things that are happening. It's time to get back to our manual as Christians, to say what, even if things don't work, I know my Redeemer lives, and I know He's going to make a way, regardless of what, regardless of the report you are going to get from Mutahi Kagwe, even whatever is happening in history, God is going to make a way. Number two, let us cultivate a positive attitude. There's one writer called Robert Schuller, and he wrote a book I was reading, and he's talking about tough times never last, but tough people do. So it's for us, we are tough enough to withstand this trying moment because God is going to make a way for us. Let us be positive as youth. Some of us, we are expecting to graduate this year. There's so much uncertainty. But one thing we know, God is going to make a way. Number three, focusing on God, not the problem. So this is not the time to focus on the problem. This is not the time to focus on the numbers. Ama mahali watu wanakufa, wewe ndio unasema unajua Eastleigh wanafuga, hata wacha tuitishe lockdown. This is not the time. Focus on God, not the problem. Because our God is able to do exceedingly abundantly above what we can understand. And lastly, let us be obedient to God. Moses was told just hit the rock, and then there was lift up the Lord, and then there was a way in the sea, and then there was a path. So let us be obedient. When God tells us that this is what to do, let us read the word of God. Let us also obey the government and all the measures that has been put by the government, so that at the end of it all, we shall sing a song and say, we have overcome. We have overcome. We have overcome us. That is what Jesus told from the book of John chapter 16 verse 33, that I'm telling you these things so that you may have peace. In the world, you are going to have so many troubles. Kutakuwa na coronavirus. Hatujajua ni nini, lakini these are part of the troubles that the world was talking about. But give thanks because Jesus overcame. Even us, we are going to overcome. Our viewers, we are overcomers. Everybody, we are overcomers. Youth, we are going to overcome. And restoration is going to come because God is the one who restores. He is going to restore us. He said in the book of Joel chapter number 2 and verse 26 that he's going to restore whatever the locust ate. The big locust, the small locust. Be it in your education, be it even in your families, be it businesses, be it even as a church. We are counting that maybe this time we could have gone this ahead. But God is telling us that He's going to restore us. And above all, He's going to make a way for us. Let us not be shaken. Let us not be troubled.
Let us fix our eyes unto the Lord, the author and finisher of our faith. Let us pray. Father, we thank you this morning. Thank you for reminding us that God, you are the author and finisher of our faith, my God. From the end, you knew all what the nation, the church, and the whole world is going through. But this morning, the way the Israelites came to understand that you are a way maker. So this morning, we are declaring that God, you are going to make a way for us. Have your way, God. Even those hearts that are downcasted, they feel there is no way. Life is full of darkness. My God, we thank you because you tell us in the word that weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Our morning is coming as a church. Our morning is coming as Kenyans and even as the whole world. Be with us this morning together with our viewers. In Jesus' name we pray and give thanks. May God bless you.
Praise the Lord.
Amen.
We give God all the glory and honor for giving us such a wonderful youth service. And now we shift to Kiswahili service. I'll request us to stand so that we can have our song, Kumtegemea Mwokozi. Tenzi nambari 16. Tutaimba stanza moja na chorus. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake kweli. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, twaliinua na kulitukuza jina lako. Ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Twashukuru kwa sababu ya siku ya leo umetupatia Bwana, tuweze kusikia neno lako, tuweze kuinua neno lako, hata kusifu na kukuabudu Bwana. Twakuheshimu asubuhi ya leo, tukiomba Bwana ukaweze kutamalaki katika ibada ya leo. E Mungu, wale ambao tuko hapa na wale wako nyumbani, Bwana twanyenyekea miguuni mwako Bwana, tukiomba baraka zako. Tazama ibada ya leo, twaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutamalaki, nazo baraka zako Bwana zikaweze kushuka kwa watu wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Nakaribisha kikundi cha sifa na kuabudu waweze kutuelekeza hapo. Karibuni.
Hallelujah. It's another time tumsifu Bwana kwa sababu ametupa uhai. Tushangilie Bwana kwa makofi.
Ulimwengu na vyote vilivyo ndani na yale yote ambayo yanafanyika Bwana, hakuna lile linafanyika kama wewe haujui Bwana.
Tunakuomba hasa wakati huu Bwana uweze kutuonekania Bwana. Ni wakati mgumu, lakini tukinyenyekea kwako Bwana tuweze kutubu. Wewe tunajua Bwana yote utaweza Bwana kuyafanya kama ni kulingana na mapenzi yako Bwana. Nenda Bwana ukatukumbuke hasa wakati huu, hata wale ambao wako hospitalini, wengine wakiwa wameugua magonjwa tofauti tofauti Bwana. Enenda Bwana ukawafikie na uweze kuwaponya. Asante kuwaponya Bwana. Wakati huu Bwana tunajua siku ya leo na mnenaji wetu wa neno ule ambaye umesimamisha mbele mchungaji wetu ili aweze kutunenea sisi kulingana na jinsi ambavyo Bwana umemuongoza. Enenda Bwana kasimame naye wakati anapoenda kupeana ujumbe wako Bwana, uweze kufikia wengi na uweze kugusa wengi Bwana, ili nyakati hizi iweze kuwabadilisha Bwana na waweze kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao Bwana. Nasi uweze kutudumisha katika wema wako, uweze Bwana kutuongezea hata nguvu kuweza kusimama na neno lako na wokovu wako ndani yetu Bwana, uweze Bwana ukaweze Bwana kushikilia hata zaidi ya jinsi ambavyo ilivyo. Na tukienda Bwana tuenda kuketi ili tuweze kusikiza neno lako Bwana, tunaenda Bwana kupokea kuomba kama jinsi ambavyo Bwana ulitufundisha tukisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Amen. Asante, tumpatie Mungu wetu makofi mazuri. Yes, wakati huu naweza kukaribisha wa chairman aweze kufanya matangazo kati ya parokia. Karibu.
Ya Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwangi wa Mukoi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibuni katika siku ya leo wote washirika wetu, na tumekuwa na ibada ya teens, tumekuwa na ibada ya watoto na zote zimeenda vizuri, na sasa tuko katika ibada ya Kiswahili ambayo inaendelea. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake na nguvu zake. Wapendwa katika jina la Yesu, wageni wetu wote tuwakaribisha katika siku ya leo. Karibuni mjihisi ya kwamba mko mahali ambao tunaabudu pamoja, na hasa mchungaji wetu ambao ni Reverend Patrick Mudhongo. Tunashukuru Bwana kwa wakati huu, na ili tunapoendelea na kusikia sauti ya Bwana na neno la Bwana tubarikiwe wote. Kwa hivyo karibuni sana na sana, tuweke roho zetu katika tumaini letu katika Bwana. Tuko na announcements ambao tuko nazo siku ya leo, na tunaanza na kusema ya kwamba kuna harusi ambayo inaendelea kutangazwa katika parokia yetu ambao ni ya mmoja mshirika wetu katika St. Paul, na ni tangazo la harusi. Mnatangaziwa na kujulishwa kwamba David Derito Kanyari na mke wake Priscilla Jerry Derito katika parokia ya Ruai Magharibi, kanisa la PCEA St. Paul, wanaoishi Githunguri kwa Chief Daniel Wambua, wangependa kuandikisha na kubarikiwa ndoa yao waliofanya kwa kimla. Na iwapo mtu yote anayejua sababu inayozuia hao wawili wasioane ama waandikishe ndoa lao, na aseme sasa kabla ya tarehe 22 mwezi wa 5 ambao ni mwaka huu, na katika kanisa la St. Paul PCEA saa 5 ndio watashikanishwa hao wawili. Kwa hivyo mwakaribishwa katika hiyo harusi, na tutaiweka katika streamlining ambao ni our digital team that are there, na ambao watatusaidia, na kwa hivyo tutaiona katika mambo na Facebook and the YouTube, na kwa hivyo tutabarikiwa. Na hili ni tangazo la pili. Majibu ni kwa Reverend Patrick Mudhungu ambao ni kasisi wa parokia letu. Mungu apate kuwabariki hao. Tangazo lingine tuko na our late Elder Abraham ambao ametuacha na amekuwa promoted to glory, na tunataka kutangaza ya kwamba bado mipango yaendelea katika hapa kanisani. Tuko na the condolences book and the contribution, na pale nyumbani bado tuko naye, na kwa hivyo mipango yaendelea. Nataka kujulisha members wetu wote wa Ruai West parokia ya kwamba mazishi itakuwa pale Joska on Wednesday, Na tutaendelea kuwajulisha. Kwa hivyo karibuni sana, na bado the digital team, that is the Streamline, watakuwa pale. Kwa hivyo tutajionea katika kama vile serikali ya tuhimiza ya kwamba we observe the social distancing, we wash our hands, we wear masks and we obey and adhere to the government rules. Kwa hivyo tubarikiwe sana na tuendelee kusimama na ile familia. Members wetu wa Ruai West tunajulishwa kwamba we are in a time of corona time, in a time that is difficult, and some of our members watu wetu wengine wanaendelea katika shida. Kwa hivyo tuwaulize ya kwamba tuwasaidie na chochote tuliye nacho, kile uko naye, Mungu atapata kukubariki unapojitolea na katika utoaji wako katika mambo na chakula. Unaweza leta katika zone C, tunaleta kanisani St. Paul. Zone B kuna pale St. Mwihoko, na zone A tunapeleka katika Jiro. Mungu apate kuwabariki, na kama uko na kitu kuhusu pesa tutamuona Elder Kirimi kama treasurer wa parokia. God bless you kwa mambo yote, na matangazo yetu ni hayo. Mungu apate kuwabariki na kuwaonekania na tuishi kadri na mapenzi ya Bwana. God bless you. Thank you.
Asante, tushukuru kwa sababu ya hiyo. Asante, asante, asante. Wakati huu tunaenda kuingia kusikia somo letu ambalo latoka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 25 hadi mstari wa 34, na tutasomewa na wa Elder Mary Wangari.
Bwana asifiwe kanisa. God is good and all the time. My name is Mary Wangari, kama hivyo mmejulishwa, from St. Timothy Church, Kibedo District. Nitawasomea neno la siku la leo, imetoka Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia 25 hadi 34, na nitasoma. Naona kama sote tumepata. Tuenende pamoja. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ni nyinyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuwasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sasa kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Mungu yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. 34 na ya mwisho. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno letu la siku la leo limefika hapo, na Mungu Baba awabariki. Asanteni.
Asante Elder kwa sababu ya kutusomea vizuri. Tutasimama tuweze kuendelea na wimbo wetu kumtegemea Mwokozi, lakini sasa tunaanza stanza ya pili na chorus.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakati huu kuwasalimia nyote mlio kule manyumbani mnatusikiza kutoka kupitia mitambo ya Facebook na YouTube. Wote washirika wetu wa kanisa la wa parokia ya Ruai Magharibi na pia marafiki wangu wote katika Facebook. Bwana awabariki sana. Najua ya kwamba Mungu yuko, na kama vile nilivyosema Jumapili iliyopita, tuamini ya kwamba hivi karibuni tutarejea makanisani ili tukaweze kumwabudu Mungu kama vile tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuweze kuomba ili tukaweze kusikiza neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, ni asanti kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu uliturausha vyema, ukatuleta katika nyumba yako, na hata wale wengine ukawarausha na wako katika manyumbani na wanatupata kwa njia ya ufasaha kupitia mitambo hii ya Facebook na YouTube. Mungu Baba, tunaposhiriki neno lako, tuomba ya kwamba unene nasi tunasikiza. Mimi nikileta neno sio kwamba nafaa kuliko wengine wote, lakini nikinyenyekea sana, naomba nikatumiwe nawe kama chombo ambacho kina manufaa katika nyumba yako. Na ndipo Bwana, usemi wangu na hata fikra zangu zikakubalike kwako. Alafu sote ukatufungue masikio yetu ya kiroho, ndiposa neno hili likapate nafasi na kupenya katika mienendo yetu, kutubadilisha na kutufanya wema kuliko vile tulivyo. Wacha Bwana, tunapomaliza tuseme ya kwamba umenena nasi na tumebadilika. Na tumeomba haya yote katika jina la Mungu Baba na Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mwema, ameendelea kunibariki, ameendelea kutulinda kama familia. Nataka kuamini ya kwamba hata nanyi mliko kule manyumbani, Bwana ameendelea kuwalinda. Siku ya leo ujumbe nilio nao unasema ya kwamba msifadhaike. Msifadhaike. Na umetoka kutoka Mathayo sura ya 6 pale aya yake ya 25 mpaka 34, kama vile tumesomewa katika kwa njia ya ufasaha sana na elda wetu. Na nataka kama kufanya kiingilio changu katika ujumbe wangu kusema ya kwamba najua ya kwamba unaamini kama vile ninaamini ya kwamba kuna huduma ya malaika. Tumesoma kutoka Biblia ya kwamba kuna malaika ambao wametumika na Mwenyezi Mungu na wamsaidia kazi. Kama Jumapili iliyopita nilinena kuhusu malaika ambaye aliyetumwa kuja kumnasua Petero katika korokoroni. Na pia tunajua kuhusu hata malaika Gabriel ambaye anajulikana kama kiongozi wa vita dhidi ya ufalme wa giza. Basi huduma ya malaika ni kama inajulikana na imesikika sana katika nyanja ya Ukristo. Lakini katika kusoma kwangu kwa Biblia sijawahi kutana na mahali ambapo nimesikia kuhusu malaika wa kifo. Lakini tukiangalia katika dini zingine tunaona kwamba katika Uyahudi na Uislamu wananena kuhusu huyu malaika wa kifo na hata wamempatia jina Azrael. Na niseme ya kwamba basi tunaweza kutumia pale na tuseme ya kwamba kuna hadithi moja ambayo inaelezwa kuhusu huyu malaika wa kifo. Inasemekana kwamba huyu malaika ndiyo huja kuchukua watu kutoka uhai na kuwapeleka katika ufu.
Basi hadithi inasema kwamba huyu malaika wa kifo siku moja alikuwa anatembea kutoka mji mmoja hadi mji wa pili, na alipokuwa safarini wakakutana na mwanaume mmoja, na huyu mwanaume akamtambua na akamuuliza, wewe unaenda wapi na huku umekuja kuchukua nani? Basi huyu malaika wa kifo hakumficha, akamwambia, mimi naelekea katika huo mji ambao utokako, na hapo nataka kwenda, manake nimetumwa kuja kuchukua watu 100. Basi huyu mtu akastuka sana na akakimbia, akarudi, akakimbia sana kuelekea katika ule mji alikotoka. Na alipoenda pale akawaambia watu kwamba malaika wa kifo yuaja na anakuja kuwachukua watu 100. Kukawa na huzuni pale ikatanda. Ni kwa sababu watu wameogopa, hajui ni nani atakayechukuliwa na ni nani atakayeachwa. Basi pale katika usiku ule kukawa kuna huzuni kubwa. Na katika usiku ule basi asubuhi ilipofika, katika vyombo vya habari vilitoa habari ya kwamba watu 1000 wameaga dunia. Huyu mtu akashangaa sana na hata akachanganyikiwa, manake malaika wa kifo alisema ni 100, ili hali huku wameaga 1000. Basi ndipo pale alipokuwa anarudi nyumbani akakutana tena na huyu malaika wa kifo, na malaika akamuuliza, wewe mwongo hii, mbona uliniambia kwamba unakuja kuchukua watu 100 ili hali umechukua watu 1000? Lakini malaika wa kifo akamwambia, mimi nimeweka ahadi yangu, mimi nimechukua 100, lakini wengine wamechukuliwa na kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunasema ya kwamba msifadhaike, ni kwa sababu mnamjua Mungu na mnampenda. Kufadhaika ni janga kubwa. In fact, ni janga kubwa hata kuliko janga la corona. Kufadhaika kumeweza kuua watu wengi. Na tunaponena kuhusu kufadhaika, pengine ili ukaweze kuelewa vizuri, kwa Kiingereza ni kama vile troubled, kuwa troubled, kuwa disturbed, kuwa perplexed ama kuwa worried. Na tunaona ya kwamba tunafadhaika kwa sababu ya mambo madogo madogo na tunajiletea tabu katika kule kufadhaika kwetu. Tunajiletea vidonda vya tumbo, tunajiletea ugonjwa wa kiakili, ugonjwa wa moyo, kisukari, tunajiletea hata na magonjwa mengine na madhara kama haya. Basi swali kubwa ni kwamba mbona tufadhaike? Kuna utafiti ambao uliofanywa kuhusu jambo hili la kufadhaika, na haya ndiyo yalikuwa matokeo ya utafiti huu. Ilikuwa kwamba 40% ya mambo ambayo tunasumbuka kwayo hata fikiana. It will never come to pass. Some of the things that we worry about, they will never at any one day come to pass. The reason as to why then we should not continue worrying. 30% ya mambo ambayo tunafadhaika kwayo inahusu misimamo ambayo hatuwezi kubadilisha. We do not have the powers to change those things. 12% inatokana na kule kukosolewa na watu na kukejeliwa. Unajua ya kwamba people criticize us, and when they do criticize us, tunapata kufadhaika na tunajiletea shida, ili hali tunaweza we can ignore those people and continue on with life. Na pengine wanatukejeli na hata kutukosoa ni kwa sababu pengine wanajiona duni kuliko sisi wakijilinganisha. Basi 10% ni kuhusu afya. Yale ambayo tunafaidika kwayo ni kwa sababu ya afya, afya zetu. Lakini ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikwambie ya kwamba unapofadhaika kwa sababu ya afya yako, basi afya yako inaendelea kudhoofika. Basi ni vizuri kama hata haungefadhaika, manake unajiletea tabu hata nyingi zaidi. Na niseme kwamba ni 8% tu ya mambo ambayo tunafadhaika kwayo that is genuine. Tafakari haya. Tumesomewa vizuri sana kutoka Mathayo sura ya 6.
Kutoka aya ya 25 mpaka 34. Na pale Yesu Kristo anatuambia tusifadhaike. Yesu angetaka msingi wa mienendo yetu na maisha yetu ijengwe juu ya mambo ya kweli, lakini isijengwe juu ya kufadhaika na juu ya mambo ambao ya vitu ambavyo ni vya kuisha. Basi tunaona katika mahali pale ambapo tumesoma, nikikuletea kwa kifupi, ni kwamba katika aya ya 27 Yesu Kristo anasema kwamba hakuna yule anaweza wa kuongeza kimo cha maisha yake hata kwa mkono mmoja kwa kufadhaika. Hawezi kujiongezea maisha yako hata kwa dakika moja. Mbona ufadhaike? Why? And you cannot even add even an inch, even a minute into your life. Then why should you worry? Ilhali Yesu Kristo pale anaendelea kusema ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwake Mungu. Bwana asifiwe. Yesu anaendelea kusema, anatupatia mifano miwili. Na pale anasema, mfano wa kwanza anaongea kuhusu ndege wa angani. Na anasema ya kwamba ndege wa angani hawapandi, hawa ndege wa angani hawavuni na hata hawakusanyi katika ghalani. Lakini wale ndege hakuna hata siku moja ambao wamelala njaa. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye ni Mungu wetu, yeye analisha ndege, na kama anaweza kulisha ndege, mbona asitulishe sisi? Kwa hivyo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ukiwa mahali ulipo, hata wakati huu ambapo ni mgumu, usifadhaike. Praise the name of the Lord. Ambia huyo ambaye mnatazama naye usifadhaike, manake Mungu yuko. Yesu Kristo anaendelea kutoa mfano wa pili, na pale anaongea kuhusu maua ya shambani na hata majani ya kondeni, na anasema ya kwamba majani haya hayafanyi kazi, majani haya hata hayasokoti, lakini yamepambwa vizuri, yamerembeshwa vizuri. Na anasema ya kwamba hata Suleimani mwenyewe na fahari yake yote hawezi kufika fahari na urembo wa zile yale maua ya shambani. Na kama maua ni kidude kidogo, ni kitu kidogo, it is of little value as compared to the human being. We see then that there is a very, very great value that the human being has been attached to. Na tunaambiwa ya kwamba basi tusifadhaike. Tusifadhaike pia na mambo ambayo ni ya kuisha. Tukiangalia katika aya yake ya 33, Yesu Kristo anasema ya kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuko katika hili janga ambalo limetatiza ulimwengu mzima. Limetatiza hata nchi ambazo zinaonekana, nchi ambazo zina nguvu zaidi, zina nguvu ya kiuchumi, ya kifedha, zina hata nguvu ambazo ni nguvu za kiakili na mambo kama yale, na hata ya kisiasa. Nchi kama China, nchi kama hata Marekani, nchi kama Uingereza, nchi kama hata Ujerumani na zile zingine. Janga hili ni kama limefadhaisha kila mtu, limefadhaisha hata wale ambao ni wascientist wakubwa, na wameanza kufadhaika kwa sababu ya hili janga. Lakini Yesu Kristo hata sasa akiwa juu mbinguni anaendelea kutuambia tusifadhaike, manake maisha tu yamebadilika, lakini Mungu bado yuko katika kiti chake cha enzi. Tusisumbuke basi kwa mambo ambayo hatuwezi kubadilisha. Kwa hivyo tunapoenda kumaliza, niseme hivi kwamba Yesu Kristo, ujumbe huo wake wote unaweza pengine kuletwa katika mambo matatu ambayo nitakaonena nikienda kumaliza. Ya kwanza anasema ya kwamba hastahili kufadhaika kwa sababu, kwa maana sisi ni wa maana Kuliko ndege na maua. Yesu anazidi kuuliza, nyinyi si bora kuliko ndege hao na maua hayo ambayo mnayashughulikia? Ndege wa angani na maua ya kondeni hazijaumbwa kwa mfano wake Mungu, lakini mwanadamu pekee ndiye aliyeumbwa katika mfano wake Bwana. Kwa sababu wewe ni wa maana kuliko ndege wa angani na hata majani ya kondeni, basi hakuna vile Mungu atakuachilia ukaweze kuteseka. Ndege na maua pia sio wana wake Mungu na sio warithi pamoja na Kristo, lakini sisi ni hayo yote ambao nimesema hapo juu. Basi kufadhaika kwenu kunasababishwa na kupungukiwa na kutojua dhamana ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Jambo la pili ambalo naenda kunena ni kwamba hatufai kufadhaika, ni kwa sababu hatuwezi badilisha chochote kwa kufadhaika kwetu. Yesu bado anaendelea kuuliza, ni nani katikati yetu ambaye anaweza kuongeza urefu wa maisha yake hata kwa dakika moja? Na kama basi huwezi, basi ufadhaike, manake maisha yako yako katika mkononi mwake Mwenyezi Mungu. Kufadhaika hakufaidi chochote kiroho, kiakili na hata kimwili, ili hali kunatuletea madhara kama vile tulivyosema. Kunaleta magonjwa, kunatuletea stress, kunatuletea kisukari, na mambo haya yote yanahusishwa na kufadhaika. Basi unapopatwa na changamoto za maisha, kama vile tulivyoimba tulipokuwa tunaanza, let us take it to the Lord in prayer. Praise the name of the Lord. Ya mwisho ni kwamba tusiweke imani yetu katika mambo ya kuisha. Tunapoangalia katika aya yake ya 33, mahali ambapo tumesoma, Yesu anasema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutaongezewa. Kuna mwimbaji mmoja kwa jina la utani Man Ingwe, na aliangazia huo mstari na akaimba wimbo ambaye anaimba na anasema utaongezewa kama ugali sosa. Na mwimbaji huyu anatoa picha ya mtu ambaye ameenda katika hoteli na akaagiza sima, akaagiza ugali. Na alipoagiza ugali, basi huyu hakupata ile ugali, ni kwa sababu, na nilipokuwa najiuliza ni kwa nini basi hawakumpatia na wengine wote pengine walikuwa wanapewa wanapoagiza, nikaona kwamba ugali sosa haiuzwi. Bwana asifiwe sana. Ugali sosa ni nyongeza, na ile inapewa wale ambao pengine wamenunua sima lakini hawakushiba. Nilipokuwa kule Mombasa walikuwa wanasema ugali sosa na surwa ya washenzi wasioshiba. Basi hapa tunaona ya kwamba Maningwe anasema kwamba kama basi haukununua sima, basi usiagize ugali sosa. Praise the name of the Lord. Na hapa ndio ili linatuambia kwamba sisi tunataka baraka, lakini haututaki kuambatanishwa ama kufuata yule ambaye ni mpaji wa baraka. We would like to have the miracles, but we do not want to be associated with the God of miracles. We run about here and there looking for miracles, looking for blessings, lakini yule mwenye baraka hatutaki kuhusishwa naye. Basi ndiyo Biblia inatuambia, na hapa Yesu Kristo anatuambia tusifadhaike mambo na korona, mambo na ugonjwa, njaa na mengine yote haya. Tuambiwa ya kwamba yale tutayapata na tutaongezwa tu, kama huyu mtu ambaye amenunua sima na anaenda kuitisha ugali sosa. Au kama umenunua ugali, hakuna vile ambavyo utakosa kupewa ile sosa. Na ile ugali sosa ni ugali kadogo ambao kanawekwa katika kale kasahani kanaitwa sosa. Praise the name of the Lord. So tusifadhaike, ndugu watazamaji, ni kwa sababu tunamjua na tunampenda Mungu. Ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. Hata wakati huu ambapo kuna ugumu ambao tunapitia, Kuhusu mambo ya corona, kuhusu mambo hata ya nzige, kuhusu mambo ya mafuriko ambayo yameua watu wengi na shida zingine nyingi, tunajua ya kwamba God values us. The value that he attaches to us as his people is too much. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusifadhaike, ndugu watazamaji, tunampenda Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Praise the Lord. A very powerful word ambayo mchungaji wetu ametupatia. Na tukizingatia hili neno, hakika tutapata baraka za Mungu Baba. Asante kwa sababu ya hilo neno. Wakati huu na mkaribisha mchungaji pia aweze kutuelekeza kipindi hicho kingine cha matoleo na pia aweze kutumalizia na baraka. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba kutoka wakati janga la corona lilioingia katika nchi yetu na katika mwezi wa Machi tukaambiwa ya kwamba tusikuje pamoja katika ibada za kanisa. Watu wameruhusiwa kwamba unaweza kuja kanisani, kuja peke yako katika maombi. Na hivi Jumapili iliyopita tulianza this streamlining, na tunataka kushukuru Bwana kwa sababu ya hapo ambapo ametufikisha. We can surely say that he is Ebenezer. Na kanisa bado linaendelea, hakuna yale ambayo yamefungwa. Manake hata kama hatuji pamoja katika ibada, bado kuna mambo mengi ya kanisa ambao bado inaendelea. Na kwa hivyo nataka kushukuru sana wale ambao wameendelea kushikilia kwa kuendelea kutoa fungu lao la kumi na hata sadaka na zaka zao. Na juma lililo, I mean, the week that passed, that is gone, I had been teaching about giving, and I believe that it has been beneficial to you. Na nataka sasa tuwe na wakati wa kutoa sadaka na zaka zetu. Najua ya kwamba mmekuwa mkitumia pay bills za makanisa, your congregations, and if you don't know your pay bill, the pay bill number of your congregation, this is the high time that you ask. Uliza kutoka kwa chairman wako na hata treasurer wenu, na ukaweze kutuma. Kama hautaweza kufanya hivyo because of one reason or another, ningekuuliza wakati ambapo unakuja katika maombi, kuna vile vijisanduku ambavyo viko kanisani vya tithe. Wewe wakati huu naenda kuombea ile sadaka yako, lakini nikiomba iweke kwa bahasha, na wakati ambapo utakuja katika hiyo ibada iweke katika kile kijisanduku na itachukuliwa pale na chairman ama treasurer, manake hao tu ndio wana idhini ya kuingia katika ile sanduku. Basi tunaenda kuomba. Tayarisha kile ambacho umewekea Mwenyezi Mungu, kama ni sadaka, kama ni fungu la kumi, kama ni first fruit kama vile tulivyojifundisha, kama ni thanksgiving, yote weka katika hiyo. Na pia nikiendelea kuwakumbusha ya kwamba bado tunaendelea kupeana alms, manake kuna wengine wetu ambao wameathirika sana kwa sababu ya majanga haya. Hata kule Korogocho mliona juzi watu wakifurushwa, na pengine we never know, pengine kuna watu ambao wako eneo hili letu na pengine wana uhusiano na huko mambo ya Korogocho. Kwa hivyo tunaenda kuomba na ningetaka ushikilie vizuri sadaka yako na ndipo tukaweze kuomba na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, ni asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu wetu, wewe ndiyo mpaji. Mbingu na dunia zote ni zako, na Bwana uliziumba Kupitia maneno ya kinywa chako, kama vile tunavyosoma katika Mwanzo. Mungu Baba, hata nasi pia ni kazi ya mikono yako. Lakini Bwana umetuweka katika bustani hili ambao ni dunia, ili tukaweze kusherehekea yale ambao umeumba. Ni asanti kwa sababu Bwana hatujakosa. Na wakati huu Bwana tunashikilia zile sadaka, tunashikilia fungu la kumi, tunashikilia thanksgiving na hata first fruits. Na Mungu tunaomba ya kwamba ukaweze kuzipokea. Hii ni ishara ya kwamba tunatambua wewe ni nani. Tunatambua ya kwamba kila kitu chote katika ulimwenguni huu ni chako. Na Mungu Baba, tuomba ya kwamba upokee hizi Bwana, mahali ambapo hatujafanya kadri na mapenzi yako, mahali ambapo tumekiuka vile ambao umesema katika maandiko, tuomba kusamehewa na wewe. Pokea hizi Mungu, na ukaweze kutufungulia milango kama vile unavyosema katika Biblia. Manake kuna biashara zetu ambazo zimedhoofika, kuna afya zetu ambazo zimeathirika. Mungu Baba, kuna mambo mengi yetu ambayo yameharibika, na tunajua kupitia haya, kupitia this kind of obedience, that Father, you're going to fix them. This is our prayer of faith that we have prayed in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you.
Karibuni katika kumtolea Bwana kama vile tumeambiwa na mchungaji wetu. God bless.
Tunapoendelea na matoleo, tutaendelea na wimbo tenzi 16 kifungu cha 3. Kumtegemea Mwokozi.
Kwangu tamu kabisa, ukubali neno lake,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea.
Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Twashukuru kikundi chetu cha kupaza hizi sauti, pia wale ambao ni wa praise team, elders ambao tuko na wao, na pia mchungaji wetu. Na wakati huu tutaweza kupokea baraka wale ambao tuko hapa na pia wale mnatutazama mkiwa nyumbani kwenu. Karibu mchungaji.
Na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asanti kwa sababu ya kutubariki, na tuamini ya kwamba yote ambao tumefanya, kufikiria na hata kusema ni kadri na mapenzi yako. Kama kuna mahali ambapo tumetoka nje ya wema yako Bwana, tuomba kusamehewa nawe. Asanti kwa sababu ya juma ambalo limepita, juma ambalo lilikuwa na shughuli nyingi, na Bwana tunakushukuru kwa sababu umetuhifadhi. Kuna juma ambalo liko mbele yetu na tunajikabidhi mikononi mwako ewe Bwana.
Tukiomba ya kwamba Baba uishiye milele ukaweze kuwa pamoja nasi katika safari zetu zote ambazo tutakazofanya za mbali na karibu. Twaomba Bwana kwa sababu ya kazi zetu, bariki kazi ya mikono yetu. Twaomba pia kulindwa na wewe ewe Mungu, hata tukiwa pale katika manyumbani kwetu tukitangamana, tuomba ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi, tukiombea hata nchi yetu wakati huu, tukiomba ya kwamba Bwana ukaweze kutatulia janga hili, ewe Mungu uishiye milele, katika jina lake Yesu Kristo. Na turudipo tena siku ya Jumapili, sifa na utukufu Bwana tutakurudishia. Haya yote tumeomba katika jina lake Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Na sasa enendeni mkamtumikie Bwana, na mnapofanya hivyo Bwana na awe nanyi. Bwana aangazie uso wake na awapatie amani. Amani ya Mungu ipitao akili zote za binadamu iwe pamoja nanyi katika kumjua Mungu na kumpenda. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi mnaposafiri. Baraka za Mungu ziwe nanyi mnapokaa kwenu nyumbani. Baraka za Mungu ziwe nanyi mnaposafiri. Baraka za Mungu ziwe nanyi mnapofanya kazi, kazi zenu zikaweze kunawiri. Baraka za Mungu zipitao akili zote za binadamu ziwe pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen. Amen.
Tukifika mwisho wa ibada, praise team watatuongoza kwa wimbo wa kurudisha Biblia katika vestry.